Kubwa katika Agano la Kale. Historia inasema wazi ya kwamba Isaya alikuwa ni mtu wa kijiweni, alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini alikuwa msomi, alikuwa intellectuel. Na Isaya alikuwa mwanafalsafa, alikuwa filosofi. Alipenda sana kukaa mahali ambapo vijana wanakaa, wale wavuta bangi, wale watu ambao hawamjui Mungu Yawe. Isaya alijifanya kuwa rafiki wao kabla hajaitwa. Na maandiko yanasema wazi ya kwamba maisha ya Isaya yalikuwa ni maisha tuseme ya anasa. Isaya alikuwa mtu wa anasa sana, alikuwa ambiasere, lakini ambiasere wa mjini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hakuwa ambiasere wa vijijini. Isaya alikuwa citadin, Waingereza wanasema citizen, watu ambao ndio wameselemuka pale Yerusalemu. Na mara kwa mara Isaya alikuwa anaenda karibu na lango la hekalu la Yerusalemu, akiangalia wanaoingia na kutoka. Kama mbiasere, yawezekana, ninasema yawezekana, ndani ya moyo wake alikuwa anawaona wale watu wanaoabudu ni kama hawana kazi ya kufanya, wako inokipe, ni watu ambao hawajui siri ya maisha. Kwa lugha nyingine, mbona wanaingia na kutoka tu hekaluni, wanawindawinda sadaka, yawezekana wanawindawinda zabihu. Isaya alikuwa na mawazo kama hayo. Lakini sasa Mungu alivyo mwaminifu, aliangalia maisha ya Isaya akaona kwamba huyu hata kama mawazo yake yako potofu, hata kama ni mtu ambaye ni mchafu kiasi hiki, nitamchagua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Maandiko anasema ya kwamba siku moja nguvu za Roho Mtakatifu zilimshukia Isaya.
Hallelujah.
Maandiko anasema ya kwamba wingu la Bwana liliposhuka juu ya Isaya, neema iliposhuka juu yake. Ninaposema neema, neema imeanza tangu Agano la Kale. Neema iliposhuka juu ya Isaya, Isaya alianza kujiona ananuka. Ndio maana maandiko anasema ya kwamba anatoa tamko kubwa, anasema ole wangu mimi mwenye midomo michafu.
Hallelujah.
Isaya ameanza kujirekonetre yeye ni mtu mwenye midomo michafu. Parfum ambazo Isaya alikuwa anajipaka anaanza kuziona kama vile ni mavi. Anaomba rehema ya kwamba e Bwana, unirehemu mimi mwenye midomo michafu. Tunaposema mdomo, tunajua hasara ya mdomo ambao haupigi mswaki.
Ndiyo, ndiyo.
Wote tunaelewa. Kama unaweza ukaamka asubuhi alafu ukashindwa kuranse meno au mdomo, unaona jinsi mdomo unavyochacha. Unaweza ukashindwa hata kutoa salamu asubuhi. Mimi nakumbuka kule kambini Nyarugusu, niliwahi kuingiza wa Nigeria pale kambini kwa mara ya kwanza.
Amena. Amena, amena.
Wakaja wakalala kwangu kama kiongozi wa kanisa. Hilo kanisa lilikuwa linaitwa God's Kingdom Society la wa Nigeria. Sasa hawa mishonari wawili ambao niliwasiliana nao, mimi nilishangaa sana. Ndio maana nimetoa huu mfano wa hasara ya kutokuranse au kurense mdomo. Hawa watu walikuwa na tabia moja, kama hajapiga mswaki asubuhi hawezi kukusalimia. Utamsalimia anafanya tu hivi, lakini hawezi kufungua mdomo. Nikawauliza kwa nini hiyo tamaduni, wanasema kwamba mimi nimelala, sijui kama nimelala macho yalikuwa vipi, mdomo ulikuwa vipi, bado nina matongotongo, siwezi kutoa nini pumzi. Hiyo pumzi itatoa harufu. Kwa hiyo tamaduni zetu sisi hatuwezi kusalimia mtu kama hatujapiga nini mswaki, kwa sababu yule tunayemsalimia atasikia harufu mbaya na anaweza akanidharau.
Amena.
Jina la Bwana lisifiwe sana.
Amena.
Nilipata elimu nyingine, niliona kumbe mdomo unaotoa harufu mbaya ni hasara, unaweza ukakuvunjia hata marafiki.
Heshima. Amena.
Heshima inaweza ikaharibika.
Amen.
Yaani mtu anakuona anasema kwamba usimwone vile, usimwone vile, msalimie tu alafu usikie harufu ya mdomoni kwake, hautatamani kukaa naye. Kwa nini nimesema hivi? Dhambi za Isaya zilitoa harufu mbaya, yeye mwenyewe alianza kuzisikia, ni kama vile mdomo wake unatoa nini? Unatoa harufu. Biblia inaongea wazi ya kwamba maisha ya Isaya yalikuwa ni maisha machafu, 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 sijapata kuona. Lakini huyo huyo mchafu ndiye ambaye Mungu alimtumia. Hiki kitabu cha Isaya, wanateolojia wanasema kwamba ni Biblia mdogo, kwa sababu ina sura 66. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Biblia mdogo, Biblia mzima ina vitabu 66. Kitabu cha Isaya pia kina sura 66. Kwa hiyo wanateolojia wanasema kwamba Isaya, kitabu cha Isaya ni Biblia ndogo, lakini kimeandikwa na mtu ambaye alikuwa na midomo michafu. Kinachomsababisha mtu awe aonekane mchafu ni dhambi. Ukiwa na dhambi, Mungu anakuona wewe ni kama Isaya. Mdomo wako unanuka, mdomo wako hauna ustaarabu, mdomo wako unakuvunjia marafiki. Tunahitaji utakaso. Bwana ametuchagua ili tuweze kuwa harufu ya manukato.
Amena.
Parfum. Hebu iangalie, fikiria parfum ambayo unayoitaka unapojipulizia kwenye nguo au unapojipaka mafuta, unajisikiaje? Harufu mbaya inaondoka. Kwa nini? Umejipaka mafuta.
Amena.
Kinachoweza kuondoa harufu mbaya ni neno, ni neno la Bwana. Neno la Mungu ni maji. Maji yanatakasa, maji yanaosha, maji yanaondoa uchafu.
Amena. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Siku ya leo ni siku nzuri, ni siku ambayo kanisa tunaendelea kujimimina. Nimeshukuru sana mwalimu wa utangulizi ameongea habari ya kujitakasa. Tunawezaje kuingia hekaluni na tuko hovyo hovyo? Tunawezaje kuingia hekaluni na sisi ni wachafu? Biblia inasema ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni mtakatifu, na kila wanaomwabudu huyu Mungu tunayemwabudu Yawe ni lugha ya imperative.
Mm.
Biblia ina exige, tunatakiwa il faut que sainteté itawale ndani yetu. Uchafu wowote usionekane ndani yetu.
Amen. Hallelujah.
Sisi ni harufu ya manukato.
Glory to the Lord. Amen.
Sisi ni harufu ya manukato.
Yes.
Shombo shombo za dhambi kama vile maji yaliyoosha samaki hayawezi yakasikilika kwetu.
Amen.
Kila mtu anayetuona anatakiwa aone kwamba hawa watu wana mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yao.
Amen.
Wana mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yao.
Amen.
Manyumbani kwetu waone kwamba hawa wazazi wetu wana mafuta ya Roho Mtakatifu. Familia zetu waone kwamba hawa ndugu zetu waliotengwa na ulimwengu wana mafuta ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Injili inahitaji kuhubiriwa, inahitaji ihubiriwe na watakatifu. Na kanisa limepewa misheni ya kuhubiri injili duniani kote. Ukiangalia kitabu cha Mathayo, Mathayo 28:28, Biblia inasema ya kwamba Yesu mwenyewe anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, basi enendeni. Hiyo basi ni misio ambayo iko spesifike kwa kanisa.
Hallelujah. Oh, thank you.
Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote.
Hallelujah.
Watu wote wasiomjua Kristo ni mataifa.
Glory. Glory.
Injili inatakiwa ihubiriwe na watakatifu.
Amen.
Tuko nyakati za hatari sana.
Ndiyo.
Tunahitaji kusimama katika hali ya utakatifu.
Mm.
Utakatifu ulio ndani yetu ndio utamvuta Mungu.
Hallelujah.
Mungu atastahimili. Mungu atakuwa na resistance ndani yetu kama utakatifu unaonekana kwetu.
Amena.
Hakuna resistance ya Mungu ndani yetu kama utakatifu haupo. Hiyo kitu kataa.
Yes.
Hallelujah.
Miongoni mwa vitu ambavyo Mungu hawezi kuvumilia ni dhambi.
Ndio.
Na Mungu akiondoka katikati yetu, kama alivyosema mhubiri wa kwanza, ni kwamba ni gharama itatugharimu kurejesha uwepo wake ndani yetu.
Amen.
Haijalishi watu watuone vipi, haijalishi watu waseme namna gani, lakini kurejesha uwepo wa Mungu ukiondoka ni gharama.
Mm.
Ni gharama. Kwa hiyo tuna wajibu, tunawajibika il faut que tulinde sana utakatifu,
Amen.
Amen.
kwa sababu sisi tumechaguliwa miongoni mwa mamilioni ya watu, tumechaguliwa sisi.
Yes.
Mm.
Ni valere aina gani? Valere aina gani? Mimi na wewe. Wewe usiwe unajiona kwamba kundi ndogo, kundi ndogo vipi? Kwani Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
12.
11. Je, walijisikia incomplete? Walikuwa wanajisikia kwamba sisi hatuenei? Hayo maswali sio maswali ya kujiuliza. Maswali ya wito, maswali ya kuchaguliwa. Umechaguliwa na Mungu alafu unaanza kujiuliza hivi kweli tunaenea? Tumeenea. Haleluya!
Amen.
Amina.
Yes.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Tumeenea.
Glory to God.
God bless you.
Yes.
Tumeenea.
Thank you.
Wewe unataka wangapi? Unataka wangapi?
Oh, yes.
Absolutely.
Kwani Yesu alikamilisha mission na wangapi?
Amina.
12, 11.
Yes. Hebu chukua namba 11. Ulimwengu leo, yani ulimwengu wote uko rempli na makanisa.
Ndio.
Misio iliyofanyika na watu wachache.
Amen.
Unajua wakati mwingine tufikia hatua ya kujiamini.
Yes.
Ndio.
Mtu awaye yote, Biblia inasema kwamba asiudharau Ukristo wako.
Amen.
Mm.
Mbinguni hatuendi kwa sababu ya mkumbo wa wingi. Mbingu ni ya watakatifu, wawe wawili, wawe watatu. Hao ndio bibi harusi ambao Mungu mwenyewe anawaangalia.
Hallelujah.
Amina.
Glory to the Lord.
Ni faida gani? Ni faida gani tuwe na ukumbi mkubwa, tuwe na watu mamilioni, lakini utakaso haupo, sainteté haipo, watu wako kanisani, cha huku hakiendi huku. Yaani huwezi kuelewa aliyeokoka na asiyeokoka.
Amen.
Amina.
Ha?